Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ndugu wananchi wenzangu, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Nchimbi pamoja na viongozi na wananchi wenzangu wa mkoa wa Kilimanjaro na Watanzania wote kwa ujumla, naomba kuchukua nafasi hii kuweza kujibu hoja ambazo ziliibuka katika mkutano wa Mheshimiwa Katibu Mkuu katika ziara yake alipokuja hapa wilayani Mwanga mkoa wa Kilimanjaro. Nitaongea hoja nne au kujibu hoja nne. Nitakuwa na mambo manne ambayo ni muhimu sana. La kwanza, nitaongelea juu ya ukweli wa deni lililozungumzwa kwenye mkutano wa hadhara wa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo la pili, nitazungumzia juu ya walioratibu na kukaa na kuweza kuamua kwamba basi huyu mdeni aende kwenye mkutano wa hadhara aweze kusema yale aliyoweza kuyasema. Lakini jambo la tatu, nitazungumzia juu ya usafi wa aliyekuwa anaratibu maelezo hayo na hata kumshawishi ili aweze kwenda kusimama kwenye mkutano wa hadhara wa Mheshimiwa Katibu Mkuu na kuweza kuzungumzia habari ya deni hilo. Lakini pia nitatoa ombi langu kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa mwenyekiti, kwa makamu mwenyekiti na kwa viongozi wote wa serikali na hasa hususan wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mkoa hadi taifa. Kwa hiyo nimeamua tu kujibu hoja hizi, lakini kwanza nikianza na jina langu. Mimi naitwa Bishop Pius Erasto Ikongo, ni askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Arts of God Church. Kwa lugha nyingine au kwa lugha ya Kiswahili inaitwa ni kanisa la Matendo Makuu ya Mungu Tanzania. Ni askofu kwa ngazi ya kitaifa na ndio muasisi wa kanisa hili. Makao makuu yako hapa Mwanga. Miaka ya nyuma yalikuwa mkoani Dar es Salaam, lakini kwa sasa makao makuu ni Mwanga, wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro. Napenda kutoa ufafanuzi juu ya tuhuma za deni ambalo lilizungumzwa na Mary Mndeme kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika wilayani Mwanga kwenye uwanja wa CD Msuya. Kwenye mkutano ule wa hadhara, kuna dada mmoja anaitwa Mary alizungumzia habari ya deni kwamba ananidai mimi au anadai kanisa milioni 41, na alizungumza na tuhuma nyingi nyingi zilizungumzwa pale. Sasa mimi sitataka kujibu kirefu sana, lakini kwa upande wa deni nataka nizungumze tu kwamba ni kweli Mary Mndeme anadai fedha, analidai kanisa fedha, kanisa letu, na pamoja na kwamba anadai kanisa, lakini sio milioni 41 kama alivyosema. Aliyoyatamka ni uongo, sio ukweli. Ni kweli anadai, analidai kanisa, lakini sio milioni 41 kama alivyosema, na ukweli mwingi anaujua. Lakini pia napenda kukanusha kwamba fedha hizo hatujaanza kulipa. Kwamba alisema kwamba bado hajaanza kulipwa na pia hana mawasiliano na mimi. Napenda tu kusema kwenye mkutano ulifanyika tarehe 6 mwezi huu wa 6, na ndio ujio wa katibu mkuu alikuja hapa katika uwanja wa CD Msuya. Lakini alipozungumza tarehe 6 hiyo, tarehe 5 Mary Mndeme alitoka kunitumia message ya kunishukuru kwa fedha alizozipokea Kutoka mkoa wa Tanga kwenye kanisa letu la mkoa wa Tanga na makanisa mengine yanayoendelea kuweka hela kwenye akaunti yake. Na pia huko nyuma tumeendelea kumlipa kwa njia ya material, yani vifaa vya ujenzi. Yeye mwenyewe anajua kwamba tumetoa simenti imesombwa kutoka kanisani, tunamjengea nyumba yake ya kuishi, lakini pia mafundi waliofanya kazi pale kwake hakuwalipa hata mia, kanisa ndio lilikuwa linawalipa. Lakini pia isitoshe kuna swala la nyaya za umeme 1.5 na 2.5 na vitu vingi tu vya ujenzi vya kawaida ambavyo kanisa lilisimamia ujenzi wa nyumba yake. Kwa hiyo nakanusha kwamba sio kweli kanisa halimlipi. Kanisa linamlipa na tumeendelea kulipa kidogo kidogo kulingana na mkataba wetu ambao tulikuwa tumekubaliana toka mwanzo kwamba deni hilo liendelee kulipwa polepole. Na deni hilo nataka kusema tu ni kweli lilifikishwa kwa ofisi ya mkuu wa wilaya kama mkuu wa wilaya alivyoongea. Mkuu wa wilaya alivyoongea, ameongea ukweli, ameongea mambo ambayo ni ya kweli kabisa, hakuweka uongo wote katika maongezi alipokuwa anazungumza kwenye ule mkutano. Ni kweli swala hilo la deni lilipelekwa kwenye ofisi yake. Kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Mwanga iliniita mimi, lakini pia ilimuita Mary, lakini pia bahati nzuri tulikuwa na wamishonari wetu. Mishonari mmoja alikuwa hapa, kwa hiyo tuliweza kwenda pamoja kwenye kikao hicho cha kamati ya ulinzi na usalama, na maelekezo ya ofisi ya mkuu wa wilaya yalikuwa ni kwamba turudi kanisani tukae na tuone ni namna gani ya kumlipa fedha hizo. Kwa hiyo tulitekeleza hayo na tukaja kukaa kikao hapa ofisini kwetu, ambapo ndio makao makuu ya kanisa, na tulikubaliana na muktasari tulipeleka kwa mkuu wa wilaya kama mkuu wa wilaya alivyoeleza ndivyo ilivyokuwa. Mahali ambapo labda mkuu wa wilaya hakuwa anafahamu kwa sababu hatujamshirikisha ni kwamba tumeendelea kulipa. Lakini pamoja na hayo nimepata simu kutoka kwa mwanasheria wa serikali. Juzi amenipigia, I think juzi ya amenipigia mwanasheria wa serikali ambaye alijitambulisha kwa jina la Asmani na kutaka kujua ukweli juu ya fedha hizi. Yeye ni mwanasheria wa serikali lakini anatoka kwenye Wizara ya Katiba na Sheria. Ametamani kujua upande wangu nasemaje, kwa sababu kwanza hata hivyo sikupewa nafasi pale uwanjani wa kujitetea au kujibu lolote, lakini nimeona nitulie leo, nimeona nijibu kwa sababu sikuwa na nafasi, sikupewa nafasi yoyote ya kujibu au kujitetea pale. Kwa hiyo nimeongea na mwanasheria, tumekubaliana, amenihitaji Dodoma na nitakwenda pale Dodoma, lakini nitakachokifanya ni kubeba zile bank slip zile ambazo zote pesa zinawekwa na dokumenti zote na ushahidi wote wa kutosha kwamba tunaendelea kumlipa. Nimalizie tu kwa kusema katika hili swala la deni, sitaki kuongea sana. Nimalizie tu kwa kusema kwamba deni ni kweli alitukopesha kama kanisa, kama mkataba unavyozungumza, lakini pia tulianza kumlipa na tunaendelea kumlipa na tutaendelea kumlipa na kuweka fedha kidogo kidogo kwenye akaunti yake ili kwamba deni hilo liishe na tuwe hatuna deni. Lakini pia Mary Ramadhani Mndeme ambaye aliweza kusimama kwenye mkutano wa katibu mkuu kuongea, hakuongea ukweli kwamba yeye ni nani. Yeye ni mmoja wa wachungaji wa kanisa la TAGC hapa Tanzania, tena kwa nafasi kubwa tu, na mpaka leo tunamtambua ni mchungaji. Na fedha hizo zimetokaje? Hazijatoka kama mfanyakazi wa serikali, zimetoka kama mchungaji. Mimi mwenyewe nilipitia matatizo, nafikiri wengi mnafahamu, hata mkiangalia huko nyuma hii sura yangu hata ukiangalia sasa hivi nilivyo sivyo nilivyokuwa. Mimi nilikuwa hivi miaka michache iliyopita, hii ndio picha yangu. Hii ndio picha yangu. Lakini baada ya kutekwa na kupigwa sumu na kuumizwa na kuteswa sana na maumivu makali sana, ndipo matatizo haya yakanipata. Na baada ya matatizo haya kunipata, maana yake ni kwamba Nilianza matibabu. Kwa hiyo nilipoanza matibabu, nafikiri unaweza ukaona hii picha ina hatua ya kwanza, ina hatua ya pili, ina hatua ya tatu na ina hatua ya nne na ya tano. Hatua zote hizi ukiangalia hatua ya pili hapa namba 2 ni wakati utosi wangu unatoa damu na napata shida. Kwa hiyo Mary anaelewa katika, na pia watu wa Tanzania wengi mnaelewa. Nataka kuelezea pia kwamba jambo hili la hii deni limefika fikaje kwenye mkutano wa hadhara wa Mheshimiwa Katibu Mkuu Dr. Nchimbi kwenye mkutano kwenye uwanja wa CD Msuya. Ili deni limefika fikaje pale? Limefika pale baada ya kiongozi wa dini mwenzangu ambaye yeye ni kiongozi wa BAKWATA au mwenyekiti wa BAKWATA, kiongozi wa dini ya Waislamu katika wilaya ya Mwanga, ndio aliyeamua kulibeba swala hili, maana yeye ni kiongozi wa BAKWATA, ni kiongozi wa dini, lakini pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sasa mwenyekiti huyu wa Chama cha Mapinduzi wilaya alinipigia simu mimi siku ya tarehe 5. Tarehe 5 mimi nilikuwa nimeenda wilaya ya Hai kwa ajili ya, niliona kwamba kwa sababu katibu mkuu wa chama anakuja, basi na mimi nikampokee kwenye wilaya yangu ya Hai. Kwa sababu alianzia wilaya ya Hai, basi nikaona nikajiunge na wenzangu na familia na watu wa nyumbani ili kwamba tuweze kumpokea katibu mkuu. Sasa nikiwa kule ndio nikapigiwa simu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Mwanga. Nikapigiwa simu kwamba ninahitajika kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi saa 11 jioni. Kwa hiyo niliondoka na gari yangu moja kwa moja nikafika mpaka ofisi ya CCM wilaya ya Mwanga saa 11 kasoro dakika 10 nilikuwa nimefika pale, ila katibu aliamua kuondoka. Aliamua kuondoka akaacha kamati ya siasa ilikuwa inaendelea pale. Nilipoongea na kamati ya, na uongozi na makatibu niliokuta pale, hasa niliongea na Karani. Karani akaniambia kwamba bwana, viongozi wamesema huko ndani, kwa sababu kamati ya siasa inaendelea, wamesema kwamba msubiri mwenyekiti ametoka kidogo anarudi. Niliweza kusubiri pale tangu muda huo wa saa 11 kasoro, nikaamua kusubiri pale. Nilipoamua kusubiri nilikaa mpaka saa 1:30 usiku. Nilijaribu kumpigia mwenyekiti Ibrahim Mzava ili nimwambie niko hapa ofisini na nashangaa umeniita lakini hauonekani. Kwa hiyo nilipiga simu bila mafanikio, hakupokea simu zangu zilikuwa zinaita. Nilituma message nyingi tu hakujibu. Saa 1:30 mimi niliondoka pale nikarudi nyumbani kwa ajili ya kupumzika tarehe 5 hiyo. Wakati nimerudi kuja kupumzika, lakini tayari nimeshapewa taarifa za uhakika na watu wangu, maana sio wote wananichukia. Wakanipa taarifa kwamba swala la deni la Mary limejadiliwa na viongozi wa CCM pale, wakaamua kwamba jambo hili lipelekwe kwenye mkutano wa hadhara wa katibu mkuu. Kwa hiyo naomba ieleweke kwamba swala hili sio Mary ameamua kulipeleka pale uwanjani, wala sio kwamba ni kero ambayo ilikuwa haishughulikiwi labda sasa amejisikia ngoja yeye mwenyewe aibue kero fulani kwa katibu mkuu. Lakini nashukuru kwamba katibu mkuu aliposikiliza hiyo kero, kwa sababu katibu mkuu ni msomi, ni mwanadiplomasia, hakuweza kuzungumza lolote juu ya deni hilo, isipokuwa alimpa nafasi mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya akaeleza kwa uzuri kabisa. Na baada ya hapo hatua zingine hizi mpaka kupigiwa simu na mwanasheria zimefata. Lakini yote hiyo ni kuonyesha kwamba katibu mkuu alitaka kujua upande wa pili unasema nini. Yeah. Sasa niseme tu kwamba kufika kwa deni pale Kuzungumziwa kwenye mkutano wa hadhara ni maamuzi ya mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mwanga akishirikiana na kamati yake ya siasa. Kwa hiyo waliamua kufanya hivyo na wakaona kwamba ni vizuri basi. Lakini kinachonishangaza sana ni kwamba huyu mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni kiongozi wa BAKWATA, ambaye ni kiongozi wa dini mwenzangu, na pamoja na Chama cha Mapinduzi wilaya, kupata taarifa ya deni hili, sijui ni kitu gani au ni jambo gani liliwashinda hata kuniita mimi kwanza kama mmoja wa watu wa ndani ya wilaya hii wanaonifahamu, lakini wakaamua tu kwamba hapana, ili jambo tulipeleke kule. Lakini pia najiuliza ni nini kilijitokeza hapo mpaka hata kuamua kuchukua jukumu la kushughulikia deni la Mary Mndeme ambalo liko linashughulikiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya. Yaani tayari ofisi ya mkuu wa wilaya inalishughulikia. Na sasa kama hiyo ofisi ya mkuu wa wilaya inalishughulikia, kuna haja gani tena eti wakati linashughulikiwa na mkuu wa wilaya, kuna haja gani Chama cha Mapinduzi kikachukue jambo ambalo linashughulikiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya, linashughulikiwa na kamati ya ulinzi na usalama? Kamati ya ulinzi na usalama wilaya haijasema imeshindwa, ofisi ya mkuu wa wilaya haijasema imeshindwa. Kwa hiyo najiuliza, Chama cha Mapinduzi kinawezaje kuchukua jambo ambalo liko kwenye ofisi za serikali, ofisi ya mkuu wa wilaya, na kuamua kulishughulikia deni hilo, hasa kwa kulipeleka kwenye uwanja, na wakijua kabisa Ikongo ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, wakijua kabisa mimi ni mlezi wa kata ya Mwanga mjini kabisa, na nimekaa na huyo mwenyekiti na wanafahamu kwenye vikao nimekuwa nikihudhuria. Sasa sijajua ni nini kiliwasababisha wafanye hivyo, lakini ukweli ni kwamba jambo hilo limeniumiza sana. Jambo hilo limeniumiza sana na limenidhoofisha mno na limesababisha jamii sio ya Mwanga tu, wa Tanzania kuniona kwamba kuliona kanisa letu na mimi mwenyewe ni kanisa ambalo linanyanyasa watu, linawatesa watu. Lakini viongozi wangu hao wanajua, wanafahamu kabisa kwamba mimi nimekuwa nikiumwa, nahitaji msaada wa kusaidiwa, na wanajua kabisa kila kitu, hamna wasichokijua. Na mimi niko hapa sio mbali, ni kilomita 1.5 ofisini kwangu hapa wanapajua. Sijajua nini kimewasukuma kufanya hivyo bila hata kutaka kujua, lakini nimejaribu kufuatilia nikaona kwamba sababu kubwa ni huyu mwenyekiti wa CCM. Huyu ndio chanzo na ndio tatizo. Lakini amesahau kwamba hata Mary mwenyewe wanaomtetea au Mary mwenyewe aliyoamua kuchukua hilo tatizo wakapeleka wakalibeba kama chama, wamesahau kwamba Mary sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mary sio mwananchi wa Mwanga. Mary sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, sio mwananchi wa Mwanga, na pia sio nani, sio mtu ambaye anawajibika kwa lolote katika wilaya ya Mwanga. Lakini kama alivyoongea Mary pale uwanjani mbele ya mkutano na halaiki ya watu, maana mkutano wa katibu mkuu ulikuwa mkubwa sana. Kama alivyoongea Mary, alisema hivi: mimi nimeambiwa nije nizungumze kwa sababu katibu mkuu anakuja, nitoke Same, wilaya ya Same, nije nizungumze kero yangu kwa katibu mkuu kwenye mkutano wa hadhara wa katibu mkuu. Kwa hiyo Mary aliongea uwazi kwamba ameambiwa aje. Kwa lugha nyingine aliitwa, na aliyemuita ni huyu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sasa naomba nizungumzie tu nizungumzie juu ya mwenendo na tabia za mwenyekiti ambaye ndio kiongozi wa BAKWATA katika wilaya ya Mwanga. Mimi Sijajua anataka kufanya nini, lakini mimi nilichojifunza kwenye jambo hili, nimejifunza kwamba ni mwendelezo, yani ni mwendelezo wa vita vya kidini, ni mwendelezo wa kupambana na kanisa letu. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mwanga hakijaanza leo. Kamati ya siasa hii haijaanza leo, wameanza siku nyingi sana. Ni vile mimi nanyamaza kimya, siongei, lakini leo nitaongea machache tu, kwa sababu niliambiwa na viongozi wangu ninyamaze. Ni kweli nilinyamaza, lakini naona bado nachokonelewa, nafatwa, kanisa letu linashambuliwa bila hata sababu. Naomba niseme hivi, kamati ya siasa wilaya ya Mwanga au Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mwanga, wananchi wa Mwanga asilimia 85 ni wa dini ya Kiislamu. Kuanzia viongozi asilimia 85 ni Waislamu, wananchi asilimia 85 ni Waislamu. Kwa hiyo mwenyekiti huyu ambaye ni mwenyekiti wa BAKWATA na pia ni mwenyekiti wa chama, anatumia nafasi yake kudhalilisha kanisa letu, kuliaibisha kanisa letu, na sio mara moja. Ina maana hapa wamefanya hivi, maana yake wamekuwa ni endelevu. Kwa hiyo hapa wanaendeleza. Nilikuwa nimeamua ninyamaze, lakini sasa naona mambo yanaendelea. Nakumbuka kanisa letu la TAGC liliingia mkataba wa kupangisha jengo la CCM, ukumbi wa CCM kwa mkataba. Kanisa likatoa pesa likalipa mamilioni kwenye chama wilaya, na kamati ya siasa ilikaa ikapitisha, wakakubaliana kwamba tukodishe hili kanisa. Kwa hiyo tukalipa fedha, lakini haikutosha. Baada ya kulipa kodi na kuingia mikataba, tulinunua vifaa vya milioni 28 na laki nne. Milioni 28 na laki nne kwa ajili ya ukarabati wa jengo la ukumbi wa CCM wilaya ya Mwanga. Tukajiandaa kila kitu. Kanisa, gharama ilikuwa ni ya kanisa. Fedha zote ni za kanisa. Tuliamua kufanya hivyo kwa sababu kamati ya siasa ninaiamini, na sisi kama waumini tunaiamini kwamba kamati ya siasa ikishaamua jambo haiwezi kugeuka geuka. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba kanisa letu la TAGC liliingia mkataba na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mwanga, na tukamaliza mkataba ule kwa sababu kamati ya siasa zilikaa vikao vyake ikapitisha kwamba kanisa letu likodishiwe ukumbi wa CCM wilaya kwa ajili ya kufanyia ibada. Kwa hiyo tulilipa hela, mamilioni ya hela. Tulipomaliza kulipa na tuka ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu tumeshapewa mkataba na tumeshalipa hela na marisiti tunayo na dokumenti zote tunazo, tukawa tumenunua na vifaa vya milioni 28 ambavyo ni kwa ajili ya ukarabati, maana lile jengo lilikuwa limebaki kama gofu kwa muda mrefu. Sasa tukanunua vifaa kwa ajili ya ukarabati milioni 28 na laki nne. Baada ya mwezi mmoja Chama cha Mapinduzi, mjumbe mmoja wa kamati ya siasa alitoka Dodoma akaja, na alipofika walikaa kikao, na walipokaa wakaamua kubadilisha na kuvunja ule mkataba. Nikajiuliza, kamati ya siasa imeshapitisha, ambapo ndio chombo kikubwa ndani ya chama katika wilaya. Sasa inakuwaje tena wanavunja mkataba? Walivunja mkataba, wakaendelea kutulipa sasa, kutulipa pesa zetu. Sio ile milioni 28, ile walituachia ni hasara kwetu. Kwa hiyo wakachukua jengo lao, lakini pia wakawa wanatulipa zile fedha karibu milioni 4 na kitu. Wakawa wanatulipa kidogo kidogo. Walitulipa mara 50,000, mara 100,000, mara 500,000, mara 200,000, mara 80,000. Kwa hiyo wametulipa mpaka deni limeisha. Kwa hiyo tukawa hatuna deni na wala hatulaumu Chama cha Mapinduzi. Nilipowasiliana na uongozi wa kitaifa wa Chama cha Mapinduzi, waliniambia ninyamaze, Na baadhi ya viongozi wa serikali naambia tunyamaze, na tulinyamaza. Kanisa letu limekuwa likifanyiwa vituko sana, vituko vingi, na kama nilivyosema asilimia 85 ya wananchi, viongozi wa chama, asilimia kubwa 85 ni Waislamu na wanaongozwa na mwenyekiti ambaye wa BAKWATA ambaye ndio huyu ndugu Ibrahim Mzava, lakini bado ni mwenyekiti wa chama, bado ni kiongozi wa dini, bado ni mwenyekiti wa BAKWATA. Kwa hiyo kinachonishangaza, wameweza wao kama chama wameweza kutulipa sisi kidogo kidogo na hatukugombana. Inakuwaje kwenye hili deni la kanisa walipogundua kwamba tuna kanisa letu linadaiwa, kwa nini wachukue na kulipeleka kwenye uwanja, kwenye mkutano wa hadhara wa katibu mkuu na kwenda kuanza kutudhalilisha na kuona kwamba na jambo hilo lilikuwa linashughulikiwa na mkuu wa wilaya na tumeanza kulipa kidogo kidogo, kwa nini tuanze kudhalilishwa? Kwa hiyo hayo yote ninaona kwamba Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mwanga kupitia mwenyekiti hawana nia njema na kanisa letu, hawana nia njema kabisa na kanisa letu. Lakini naomba niseme jambo moja, niseme jambo lingine. Jambo lingine ni kwamba ni vizuri kutii kauli ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Nchimbi. Ametamka hivi kwa kauli yake akiwa mkoani Kilimanjaro. Amesema hivi nikimnukuu, katibu mkuu amezungumza, akazungumza akaweka wazi, akasema watoa taarifa iwe ndani ya chama iwe ndani ya serikali, mtoa taarifa yoyote alindwe. Hiyo ni kauli ya katibu mkuu. Sasa kama ni kauli ya katibu mkuu, watoa taarifa walindwe, mimi kama Ikongo na kama mwenye nani mlezi wa kata wa CCM katika kata ya Mwanga mjini ndani ya mamlaka, nilimuona katibu wa CCM wa tawi langu aliuza uwanja wa zahanati yetu, aliuza uwanja wa zahanati yetu. Baada ya kuuza ule uwanja wa zahanati, mimi niliandika barua kuiandikia kamati ya siasa, nikawaandikia barua ya siri kwamba kuna jambo hili na hili na hili limefanyika. Mwenyekiti huyu wa BAKWATA, mwenyekiti huyu wa CCM wilaya aliichukua ile barua na kamati yake ya siasa, wakaja moja kwa moja mpaka kwenye eneo la zahanati ya Kisangiro na kuita wananchi wote wakaja pale na kamati ya siasa, na mimi nikaitwa, naanza kuhojiwa juu ya barua ambayo inasomwa, ambayo mimi ndio niliandika kwa siri kwenye kamati ya siasa. Sasa mwenyekiti huyu wa CCM alinijengea chuki, alinijengea uadui, alinidhalilisha, akafanya mambo ambayo sikuyapenda na sio madhuri, na akanihatarishia usalama wangu. Kwa nini? Kwa sababu kama mimi nimeamua kuelezea jambo hili kwa siri ndani ya chama changu, ndani ya kamati ya siasa, barua ya siri. Leo mwenyekiti wa CCM anakuja anaitisha mkutano wa hadhara wa wananchi wote, alafu anaitisha na kamati yake ya siasa, wanafunga safari kutoka ofisini wanakuja huku, alafu wakifika wananiita mimi, wanataka nijibu ile barua yangu kwenye mkutano wa hadhara. Wakaisoma kiasi kwamba ilikuwa kwanza ni udhalilishaji kwangu, ni kunidharau, ni kunidhalilisha, ni kujengea chuki na kuniwekea uadui. Sasa hivi wameniwekea uadui mkubwa, lakini namshukuru Mungu alinipa ujasiri, nikaelezea jinsi ambavyo kiwanja kimeuzwa cha zahanati, na wao wenyewe wakabaki na aibu, wakabaki na aibu, lakini wakatoa tu maamuzi kwamba yule katibu wa CCM wa tawi ambaye ndio ameuza hilo eneo arudishe na fedha za watu na eneo lirudi serikalini. Walifanya hivyo na akarudisha na fedha za watu alirudisha, basi ikaishia hapo. Lakini tayari nimeshajengewa uadui mkubwa Nimeshadhalilishwa, nimeshaonekana kwamba mimi sifai. Sasa nataka niseme hivi. Mwenyekiti wa CCM wa wilaya na kiongozi wa BAKWATA, nataka niseme hivi. Sio kwamba mimi sina mabaya yako. Sio kwamba mimi sikufahamu. Kwanza kielimu nimekuacha mbali sana, mbali sana. Wewe umepata elimu tu, hako ka diploma kakufundisha kuwa mwalimu wa primary. Sasa nataka nikwambie, mimi nimesoma elimu ya dini ngazi ya PhD. Ni profesa kwenye masuala ya kidini. Huwezi kulingana na mimi. Ninakufahamu vizuri na wewe sio msafi, sio msafi ndani ya Chama cha Mapinduzi, huna usafi wowote. Wewe ni mchafu kiasi kwamba hata Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi tu, viongozi wa mkoa na wilaya wamekubeba tu, wamekubeba, lakini ni mtu usiostahili hata kubebeka. Yaani kwa haya nitakazo kwenda kuongea mambo machache, siongei yote, nitaongea machache tu. Alafu kama wewe kweli unaweza kujibu, ujibu haya mambo, lakini nina uhakika haya nitakaoongea machache nitakuonyesha uchafu wako, na huu uchafu wako ukishaugundua kwamba wewe ni mchafu, ni bora ukajiondokea, ukaiachia ofisi ya CCM, ukarudi kuongoza mambo ya BAKWATA ama mambo ya Waislamu. Kwa sababu hata hivyo Waislamu hawakutaki, hata hivyo wananchi wa Mwanga hawakutaki, hata hivyo hakuna mtu anayekupenda, hata halmashauri haikutaki, yani CCM kwa jumla haikutaki. Naomba nisikilize vizuri, nikueleze haya machache ili ukajirekebishe na uelewe utakachokifanya. Wewe unaitwa Ibrahim Mzava. Kama nilivyosema, wewe ni mchafu ndani ya chama, ndani ya wilaya, yani kila mahali, hata kwa jamii wewe ni mchafu. Na ngoja niweke wazi tu mambo machache, baadhi ya uchafu wako, ili uweze kueleweka ndani ya jamii, kwa sababu wewe mwenyewe umeanza. Kama ni deni kanisa letu kudaiwa, hata misikiti inadaiwa, hata mashehe unao wewe kama kiongozi wanadaiwa, wako maimamu wanaodaiwa, hata wewe mwenyewe kama kiongozi unadaiwa, lakini hata serikali inadaiwa. Lakini sikuona sababu ya kuweka hadharani deni la kanisa ili kunidhalilisha mimi. Sasa na mimi ngoja niweke hadharani machache unaoyafanya ili viongozi wangu wa serikali, viongozi wa wilaya waone kwamba tuko na kiongozi wa aina gani, pamoja na kwamba wewe ni kiongozi wa BAKWATA. Nisikilize vizuri. Mwaka 2022 tarehe 1 mwezi wa 10, wewe kama kiongozi wa BAKWATA uligombea uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na ulipogombea ulikuwa na wagombea watatu. Kulikuwa na wewe Ibrahim Mzava, lakini kulikuwa na Mamboleo Mshana, lakini pia kulikuwa na Mheshimiwa Kandege ambaye naye alikuwa anatetea nafasi yake. Hawa wote kura zilizopigwa ili kupata mshindi zilipigwa kura 657. Katika kura hizo wewe Ibrahim Mzava ulipata kura 396. Mamboleo alipata kura 166. Kandege ambaye alikuwa anatetea kiti cha uwenyekiti wa chama wa wilaya alipata kura 95. Lakini nisikilize, Ibrahim Mzava, wewe sio mtu safi. Uliingia kwa rushwa. Uliingia kwa rushwa na wagombea wenzako na chama kwa jumla kililalamika. Kamati ya siasa mkoa imekuwa ikikulinda. Ofisi ya chama mkoa imekuwa ikikuacha tu, yani imekubeba. CCM taifa wamekubeba, lakini uliingia kwa rushwa. Maana wote walipata taarifa na chama kuanzia taifa mpaka chini, taarifa wanazo kwamba uliingia kwa rushwa. Na rushwa hiyo ni waliokuingiza kwa rushwa na fedha zilizogawa, maana yake ziligawa kwa ajili ulipewa na mtu ambaye alikutaka wewe umwandae kuwa mbunge wa 2020 Baada ya Mheshimiwa Abdalla Mwaipaya, yeye ndo ametumia busara na hekima ukafunguliwa hiyo ofisi ambayo sasa hivi unajiona kwamba wewe ni mwenyekiti sasa una ofisi. Lakini la ajabu, pamoja na kufunguliwa hiyo ofisi, pamoja na kuendelea, bado tena tarehe 9 mwezi wa 3 2020 hii umeingia kwenye mkutano wa halmashauri kuu. Kwenye mkutano wa halmashauri kuu wilaya ya Mwanga, unaitaka halmashauri kuu imwazimie mkuu wa wilaya ili aondolewe. Fikiria mtu aliyekusaidia, ujue kwamba wewe sio mtu mzuri na kwamba wewe ni mchafu na ni mtu usiye na shukurani. Mkuu wa wilaya amekusaidia, mkuu wa wilaya ameamua kujitolea kutumia busara na hekima, ukafunguliwa ofisi, ukaambiwa sasa kaa kama mwenyekiti. Leo unakiongoza chama, leo unaongoza halmashauri ya nani, halmashauri kuu ya chama kutoa azimio, unataka wakuunge mkono, utoe azimio kwa wamwazimie mkuu wa wilaya ili afukuzwe, kwa sababu unajua kwamba sasa umeshakaa kwenye hicho kiti. Sasa kiti hicho hicho aliyekufungulia ukakaa kwenye hiyo ofisi, huyo huyo Abdalla Mwaipaya leo unasema kwamba unataka wajumbe wa mkutano wa halmashauri kuu wamwazimie ili aondoke. Wewe ukijiangalia kweli unatosha? Huwezi kuona kwamba una roho mbaya, huna shukurani na ni kiongozi wa dini? Kwa nini unafanya vitu vya namna hii? Vitu hivi vimekaa kimya. Wilaya watu wamekaa kimya, viongozi wa chama wamekaa kimya. Nani anaongea? Mkoa, kamati ya siasa imekaa kimya. Mtu kama wewe ambaye kamati ya siasa mkoa imekaa kimya, mtu kama wewe ambaye umeingia kwa rushwa, umeingia kwa mambo ya ajabu, leo unamwazimia mkuu wa wilaya aondoke. Mkuu wa wilaya ambaye amekusaidia ukaingia kwenye hicho kiti, wananchi walikufungia ofisi. Kama sio busara za Mwaipaya, kama sio hekima za Mwaipaya ambazo Mungu ameweka ndani yake, ungekuwepo leo mwenyekiti. Leo ungepata wapi nafasi ya kumwazimia eti unataka mkuu wa wilaya aondolewe? Mkuu wa wilaya aondolewe kwa maana gani? Kwa lengo gani? Kwa nini ufanye vitu kama hivyo? Maana yake wewe sio mtu safi, ni mtu mwenye roho mbaya, ni mtu ambaye unatafuta namna ya kuvuruga chama chetu, kuvuruga serikali yetu. Kwa mfano, Abdalla Mwaipaya tangu ameteuliwa, tangu amekuja kupitia Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6, Mheshimiwa Mama Samia, kwa miaka hii mitano na ni miaka hii mitatu, sorry, kwa miaka mitatu wilaya hii tumepata fedha more than bilioni 500 na tumezipata kwa ajili ya maendeleo. Mkuu wa wilaya, Dedi, Dasi na watendaji wote wa wilaya wa serikali walali usiku na mchana wakisimamia maendeleo, wakijaribu kutuletea maendeleo. Mbunge wetu wa wilaya Tadayo pamoja na mkuu wa wilaya pamoja na Dedi pamoja na Dasi na watendaji wote wa wilaya wako bize usiku na mchana kuhakikisha kwamba fedha ambazo Mheshimiwa Rais Mama Samia ametupatia katika wilaya yetu, maendeleo yanaendelea. Sasa hivi ukiangalia kuna miradi mipya ambayo imeibuliwa na mbunge huyu, ambaye huyu unampiga vita, huyu ambaye unamchukia, huyu ambaye umtaki. Mbunge huyu Tadayo tangu ameingia ameibua miradi. Kwa mfano kama VETA. VETA hatukuwa na VETA hapa, hatukuwa na nani na hata na mpango wa kusema tunajenga VETA. Sasa hivi tumeshaanza kujenga VETA kubwa ambayo itakuwa ni chuo cha ufundi ambacho itasaidia vijana wetu na hata vijana wengine, hata wilaya zingine wanaweza wakaja wakajifunza. VETA imeshaanza kujengwa. Lakini bado unamchukia mbunge, unamsema vibaya mbunge, umetengeneza makundi ya kidini, umetengeneza makundi mbalimbali ya kuonyesha kwamba mbunge hana analofanya. Tumejengewa hospitali. Tulikuwa hatuna hospitali hapa mjini, hospitali mpaka tuende kule juu milimani. Sasa hivi tuna hospitali iko hapa Mwanga. Hizo zote ni juhudi za Abdalla Mwaipaya na wasaidizi wake wote ambao ndio wateule wa rais. Leo unataka eti Abdalla Mwaipaya Kwa sababu wewe ni kiongozi wa chama, unamwazimia aondoke. Hutaki maendeleo ya wilaya ya Mwanga, na wewe Mwanga ni kwenu. Umekuwa ukifanya kazi hiyo badala ya kuangalia maendeleo ya wilaya, badala ya kuangalia kazi zinazofanywa. Barabara inajengwa sasa hivi, kama nilivyokuambia, maji ndio mwezi huu maji yanaanza kutoka sasa hivi, watu wanaanza kutandika mabomba. Huu mradi mkubwa wa maji zote nimekuambia, kama nilivyosema, bilioni zaidi ya 500 zimetolewa na Mama Samia. Lakini wewe umebaki na chuki zako, umebaki na mambo ya udini na unazunguka na umetengeneza makundi. Sasa hivi una mbunge wako, mimi ninachofahamu una mbunge wako ambao unamuandaa kwa ajili ya 2025. Badala ya wewe kama mwenyekiti kuamua kuunganisha chama, sasa unakigawa chama. Badala ya kuwaunganisha wananchi wa Mwanga, sasa unawagawa. Unakutana na viongozi wa dini wenzako, wanawake wa BAKWATA, unawaambia kipindi hiki tunachoenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa serikali kuu kwamba wasichague Mkristo kwa sababu Tadayo ni Mkristo. Kwa hiyo imefika mwisho sasa Mwanga, uchaguzi ndani ya chama, yani ndani ya serikali, huu uchaguzi unaokuja mpaka 2025 hakuna kumchagua Mkristo tena. Maana yake umeshaingiza masuala ya udini. Haya masuala haya yalitokea 2013, 14 na 15. Viongozi wa dini za Kikristo waliunda kitu kinaitwa TCF, Tanzania Christian Forum. Na walipounda ile, mimi hapa Pius Erasto Ikongo tulikuwa wote kwenye mkutano uliofanyika Dar es Salaam, maaskofu 177, na mimi ndio niliokataa maamuzi yaliyotolewa kwamba tupambane tuiondoe serikali ya CCM kwa sababu imevaa koti la Uislamu. Sasa viongozi wa Kikristo waliapa, na ndio maana unaona haya madhara ndiyo yapata. Waliapa kwamba wakijua kwamba labda Mheshimiwa Lowassa ataingia madarakani, nami nikawaambia kama Mungu aishivyo hataingia. Tulipambana, tunashukuru Mungu CCM ilishinda tena kwa kishindo na tumeendelea. Lakini swali langu ni kwamba unataka kurudisha sasa kwa upande wa Waislamu, ndio maana unazunguka ukisema kwamba asichaguliwe Mkristo, wachaguliwe Waislamu peke yao. Hayo mambo umeyazungumza, ushahidi upo, wilaya inajua, mkoa unajua, taifa wanajua, lakini wamekuacha. Wamekuacha tu uko hapa. Sasa hivi unampiga vita mbunge, unamdharau mbunge ambaye ametuletea maendeleo. Ulikuwa umtaki mkuu wa wilaya. Hebu nikuulize, unamtaka mkuu wa wilaya gani? Wakuu wa wilaya waliotoka hapa walikuwa wanapigana ngumi ofisini. Mkuu wa usalama wa taifa, Dedi, na mkuu wa wilaya, ngumi zilikuwa zinapigwa hapa. Wewe unaelewa? Mbona ukuwaona wale ni wabaya? Leo amekuja DC ambaye anataka maendeleo, ambaye anatusaidia, anashirikiana na mbunge, maendeleo yanapatikana wilaya ya Mwanga. Leo wewe unaanza kusimama kinyume na kuanza kutengeneza mambo ya udini na kuwagawanya wananchi. Nataka nikwambie hutoshi na ustahili kuendelea kuwa kwenye hicho kiti wala kuendelea kuwa tena mwenyekiti, na hutaendelea kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nataka nikwambie chama kina wenyewe, na wenyewe ndio sisi tunaongea. Nakwambia hivi, hata kama utalindwa na nani, lakini hutaendelea tena kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya mambo hayo unaoyafanya, ukijua kabisa kwamba unawagawa Watanzania, unawagawa wananchi, unawagawa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ukijua kabisa kwamba hapa unachokifanya sio halali na sio kizuri kabisa. Umejaribu kupambana na kanisa letu, sasa umeshindwa. Sasa umeamua kupambana na mimi, umepambana na mimi, umeshindwa. Umeanza kupambana na viongozi wanaotuletea maendeleo. Sasa tuseme wewe mwenyekiti ni mwenyekiti wa aina gani? Unafanya nini kwenye hiyo ofisi? Mimi ningekushauri na ningekuomba jiuzulu, jiondoke, ukakae tu nyumbani. Huwezi kuendelea kukichafua chama. Huwezi kuendelea kusema eti kwa sababu katiba inakulinda au nini inakulinda. Hapana, hata kama ni taifa, hata kama ni mkoa, hata kama ni nani wanakulinda. Maana wanachama wenyewe waliamua kukufungia ofisi. Mkuu wa wilaya akatumia busara ukafunguliwa ofisi. Sasa hivi uko ofisini, mambo unayoyafanya sio mazuri. Nimalizie kwa kusema jambo hili. Katibu mkuu alisema wazi Kwamba tusikubali wala rushwa. Mheshimiwa Rais amesema tusikubali wala rushwa. Wewe ni mtoa rushwa mkubwa. Tarehe 9 mwezi wa 3 uligawa fedha kwenye halmashauri kuu ya chama. Fedha hizo uligawa kila mjumbe ulimpa 14,000. Uliwapa viongozi wakagawa 14,000 kila mjumbe. Kwa hiyo ulitumia zaidi ya milioni 1 na karibu na laki saba nane huko. Ukagawa 14,000, 14 kwa kila mjumbe. Hizo fedha ulileta ni rushwa, ulipewa na yule mbunge ambaye unamwandaa. Na nataka nikwambie hatapita, na hiyo rushwa uliitoa ni rushwa. Ngoja nikwambie, TAKUKURU inajua kwamba wewe ni mgawaji wa rushwa. Sema tu wanakulinda na kukutuliza na kukaa hivyo. Lakini katibu mkuu ametuambia kwamba mtu yoyote akituhumiwa wakati anachunguzwa na TAKUKURU, basi mtu huyu apishe. Kwa mimi ambacho ningeomba katibu mkuu, ningeomba chama chetu, Chama cha Mapinduzi Taifa, kamati ya siasa mkoa, huyu mtu ambaye ni mwenyekiti wa BAKWATA na ambaye ameleta udini na anabagua na anampiga vita mkuu wa wilaya, anapiga vita mbunge wetu ambaye anatuletea maendeleo, ambaye anafanya vitu vya ajabu na anagawa rushwa kwa mbunge aliyemwandaa kwa ajili ya 2025. Mtu huyu naomba akae pembeni mpaka TAKUKURU itakapomchunguza, itakapomaliza uchunguzi. Kwa sababu ngoja nikwambie, kwa utaratibu wa chama, fedha unapozitoa ni lazima fedha hizo zipite kwa katibu. Katibu akishazihakikisha ni ngapi, atazipeleka kwenye kamati ya siasa, na kamati ya siasa itaangalia zile fedha. Ikimaliza kuangalia zile fedha na kujadili zile fedha, ndio inatakiwa ukagawe. Sio wewe unatoka na pesa zako unakwenda ambazo umepewa na mbunge ambaye unamtegemea mtarajiwa wako kwa ajili ya 2025, unakwenda kuzigawa tu kwenye, unazitoa alafu zinagawiwa kila mtu 14,000 14,000. Hapo ulienda kinyume, hiyo ni rushwa ulikuwa unagawa. Ulienda tena tarehe 10, ulienda kwenye kata ya Kigare, kwenye kata ya Kigare ulienda kwenye mkutano halmashauri kuu ya kata ukagawa nayo pesa. Pesa zote tunajua unapewa na huyo mbunge ambao umemwandaa. Nisikilize mwenyekiti, iko kazi unapaswa kufanya, yako majukumu unatakiwa kufanya hapa katika wilaya yetu. Kama mimi kama mlezi wa kata hii ya Mwanga kichama, kama mlezi ninafahamu mamlaka ya mji mdogo ambao ni ndani ya katikati ya mji tuna nani ilikuwa na madaraka kamili. Lakini sasa hivi angalia, mamlaka ya mji mdogo imenyang'anywa madaraka yote. Tulikuwa na gari, tulikuwa na nani na guta, tulikuwa na mfuko wetu wa fedha, lakini vyote vimenyang'anywa. Mamlaka ya mji mdogo sasa hivi haina mfuko wa fedha, haina gari, haina chochote, haipati kipato chochote. Sikiliza, wenye viti wa serikali za mitaa ndio wanaounda baraza la mamlaka. Sasa hivi tunavyoongea mamlaka nani wenye viti hawa wa vitongoji, na tunaingia kwenye mkutano wa serikali sasa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Wenye viti asilimia kubwa hawataki kugombea. Kwa nini? Wanajua mamlaka haina pesa, hali ni mbaya, wenye viti hamna posho zao hawapati. Mamlaka haina, hakuna, inaitwa mamlaka lakini haina madaraka yoyote. Kwa hiyo wenye viti wa serikali za mitaa sasa hivi wamegoma, hawagombei. Kwa hiyo inabidi Chama cha Mapinduzi kitafute wagombea wengine, sio hawa waliokuwepo ambao wangeendelea. Kwa nini? Wewe majukumu yako makubwa ulitakiwa uisimamie serikali, uhakikishe kwamba ukiongoze chama kuhakikisha kwamba tayari mamlaka ya mji mdogo inarudi, inapewa madaraka yake ili iwe na mfuko wake wa fedha, iwe na magari yake. Maana huu ndio, hii kata ndio kata ambayo iko katikati ya mji, ndio makao makuu ya wilaya ya Mwanga. Inakuwaje tena mamlaka ambayo ni makao makuu ya Mwanga inafika mahali inakuwa haina madaraka, haina mfuko wa fedha, yani vyote vimenyang'anywa, lakini wewe umekaa unaendeleza udini, unaendeleza Kuwakusanya wamama wa Kiislamu na kuwaambia msichague Wakristo. Unakusanya watu, unakwenda mpaka huko mpaka Lang'ata, unaenda maeneo mbalimbali, unatangaza kwamba watu wasichague Waislamu. Mbunge unampiga vita, unaongea maneno ambayo sio mazuri. Nataka nikwambie, mimi kama Ikongo, nataka nikwambie 2025 kama tunavyosema Samia mitano tena, nataka nikwambie hata Tadayo mitano tena, kwa sababu tumeona kazi inayofanyika. Anashirikiana na mkuu wa wilaya, anashirikiana na halmashauri, amebuni miradi mipya. Hatutakubali umlete huyo mbunge wako. Na ningewaomba viongozi wangu wa chama, huyu mwenyekiti ana mbunge wake, ana wagombea wake ambao ni wa Kiislamu na hataki Wakristo wakigombea au wakiomba uongozi. Naomba mliangalie hili, na ushahidi tunao, na hata wilaya, mkoa unajua, kamati ya siasa mkoa kwanza naishangaa sana mpaka sasa hivi inaendelea kumkumbatia, inaendelea kumbeba mtu asiyebebeka. Nikwambie ndugu yangu, udini ni mbaya. Wewe ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni mwenyekiti wa BAKWATA. Nataka nikwambie amani ya nchi yetu ni bora kuliko kitu chochote. Nataka nikueleze kwamba uelewe jambo hili. Tangu amekuja Mwaipaya mahali hapa, wilaya imetulia, wilaya ina amani. Kulikuwa kunatokea matukio makubwa kabisa ya majambazi, matukio makubwa makubwa. Nenda polisi sasa hivi matukio yamepungua. Wananchi yani ni vitukio vidogo vidogo tu vya watu kugombana gombana, lakini sio yale matukio ya kijambazi, matukio makubwa makubwa ya ajabu ajabu. Wilaya yetu ina amani. Tuondolee udini, tuondolee kuwagawa wananchi wa Mwanga kwa udini wala kwa nini. Kikubwa na kuomba na kuheshimu sana wewe mwenyekiti, japo nimeshakuona kama ni mpuuzi mmoja, ni kama mtoto wa dawa, na kuomba rudi nyumbani kapumzike, achia chama chetu kisonge mbele. Na viongozi wangu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia katibu mkuu na viongozi wote wa chama na serikali na kamati ya siasa mkoa, nataka niwaambie uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, tukiingia na huyu mwenyekiti kama hata tupisha, tutakuwa na wakati mgumu. Pamoja na kwamba hapa kwenye wilaya yetu hakuna upinzani, lakini huyu bwana ameshatuletea ubaguzi wa kidini, ameshawagawa wananchi kwa kidini, ana mambo anafanya ambayo sio mazuri. Naomba watu wasimpe ushirikiano tena, akae pembeni kabisa, atulie, aende akakae huko, abaki kama mtoto wa dawa. Tuna mengi tunayoyafahamu ya kwake na mengi na mengine nitayatoa mpaka ya wanawake wajipe. Unajifanya wewe ni mtu msafi, lakini una vita, una migogoro. Wanawake wa BAKWATA wenyewe unatembea na wake za watu, alafu unataka kutuambia nini? Unataka kutuambia wewe ni msafi? Huna usafi wowote. Mungu akusaidie. Mimi naitwa Ikongo na mimi niliambiwa ninyamaze, lakini mmenichokoza wenyewe na mmenifuata mwenyewe. Unachukua deni la kanisa unaenda kuliweka hadharani, kutudhalilisha kwenye mkutano wa hadhara. Unamuita mtu kutoka Same, sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mtu ambaye amesapoti upinzani toka 2015 mpaka 2020. Leo unamuita anakuja kusimama kwenye mkutano wa katibu mkuu, Alafu kwa sababu ya deni ambalo unanyang'anya mamlaka na jambo ambalo linashughulikiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya, alafu bado unakaa kwa amani. Naomba viongozi wangu, mimi nitapambana na wewe kama utaendelea kuwa mwenyekiti. Nataka nikwambie sitanyamaza. Sitanyamaza. Hapa nimeanza tu, nimeongea machache. Na nilikuwa nimeambiwa nimenyamaza, nimenyamaza kweli, lakini sasa sinyamazi. Kwa sababu umenichokoza, na sasa mpaka uachie hicho kiti. Tunataka aingie mtu ambaye tunaweza kudili naye na anaweza kukiongoza chama tukapata maendeleo na tukapata wanachama wengi. Wewe nenda kaongoze mambo ya dini. Kwa taarifa nilizonazo, hata Waislamu wenyewe hawakutaki. Wamekushindwa wewe kuwa kwamba ni mwenyekiti wa BAKWATA. Hawakutaki, chama hakikutaki. Na ndio kwa ushahidi ndio maana walikufungia ofisi. Usivyo na shukurani, ulivyo mtoto wa dawa, mtu mpuuzi ambaye hata elimu huna, unakwenda kumkataa mtu ambaye amekufungulia ofisi, mkuu wa wilaya. Au kwa sababu unamuona Mwaipaya ni mpole, ni mtu ambaye anakaa kama mchungaji, kama kiongozi wa dini, ndio maana umeamua unataka kumwazimia aondoke. Haondoki, wewe ndio unatakiwa uondoke kwenye hiyo ofisi.
Na ninaomba jifikirie mwenyewe kwa maneno haya, tupishe, rudi kakae mlimani kule ulikuwa unakaa. Umestaafu kwenye kufundisha shule ya primary wala sio sekondari. Nenda kakae kule, lea watoto wako, kaa vizuri na wake zako. Mungu akusaidie. Mimi nimemaliza.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na radio station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.